Msichana, tutakosana na wewe. Unataka tukimbizane, si ndio? Ah, unataka tukimbizane. Mbona unatoroka kama bag sio yako?
Si yangu, ibaki ni
Ah, mbona unatoroka kama bag sio yako?
Huyu mtoto si wangu. Unajua huyu mtoto ni mdogo, anaweza ita kila mtu mama.
Chukua mtoto before nikutandike.
Maybe ameona mimi na kama mamake.
Mbona hajafuata huyo?
Maybe anaona mimi nafanana na mamake. Huyu mtoto si wangu. Unaona hata kama tunafanana.
Aya, ni mtoto mgani umekuwa unatafuta hapo ukisema mtoto wangu? Mtoto ni wa Sikiza, nitakupiga.
Mtoto si wangu. Kama unamtaka umchukue, si ndio huyu mtoto?
Mimi nitakutandika.
Si umchukue.
Mtoto ni wa nani?
Mimi ni mtu wa shule, nitatoa wapi mtoto?
Sikiza, mtoto ni wa nani wewe?
Ah, kama unamtaka mchukue. Ah. Hata unaweza mlea.
We, nani? Chukua huyu mtoto.
Maybe hata mtoto ni wako ukakuja uniekelee. Mtoto si wangu. But mimi namlaumu juu angenionyeshanga singedhubutu bado. Na maybe hata singekula hiyo shida alinipitishia babangu akiwa uhai. Babangu anajua maybe ni mimi ni mtoto wake juu vile aliona picha ya mamangu alistuka na akaniuliza huyo ni mamako mzazi.
So labda alijua hii picha.
Maybe yeye anajua kenye alikuwa anafanya.
Hii picha labda alijua.
Eh.
Hello guys, hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate masani ya mchana, masani noon, na tuko hapa maeneo ni hii. Tumeweza kufanya follow up na tunapiga story kidogo na watu. Tumeweza kuwa hapa na mama Emma na sasa tumebaki hapa na Emma. Mambo mengi yameongelewa. Emma ameongea mambo mengi, and if you are new here, tunasemanga consider like, comment, share and subscribe so that we be recommended. We don't judge anyone here. We don't judge Emma, we don't judge Mama Emma, we don't judge Baba Emma and we don't judge the kid. Sababu labda you never know alipatikana aje ama kulikuwaje ndio come in hapa ndani. Lazima tutakuja kujua ni kihini kani kilichofanya hii mambo yatokee. Karibu. Jambo. Kwa majina naitwa Kito.
Asante poa. Naitwa Emma.
Emma.
Yeah.
Emma, nikuulize swali, tumejuana juana kidogo, but how was it?
Mm?
Emma, unajua mimi umenishangaza.
Kwani?
Mimi kusikiza wewe ulilala na babako. How did it start it? Na bado mna plani kuchukua nyumba. Bado una plani kuwekwa.
Okay.
And you know very well that this is old mzee na wewe bado uko form 3.
Okay, sikiza.
What is it?
Kuliendanga hivi. Mama alikam, alikujanga kwa hao. Unaona vile msee hutoka job, yeye alikuwa job, akanipatanga kwa nyumba. Kuna vitu alikuwa ameniachia like kwa nini za nyumba tu, sikuwa nimemalizia job. Akuja ni kama alikuwa na pressure zake, ni kama alikuwa na hasira. Akaanza kunigombanisha like kwanza akaniambia hata unaweza utoke kwangu uende. Sasa hiyo ya harakati ya siku kuna job sikuwa nimemaliza ya nyumba.
Alikugombanisha sababu ya nini? Ya nyumba, eh?
But nikilijaribu kumwelezea hakunisikiza. Mimi mamangu ni ule msee, hata ukimwambia kitu, yani ni ule haezi kusikiza.
Hakukusikia.
Ni ule mtu wa sijui niseme akona, yeah, nijieleze yani nimwambie vile kulienda ndo nikakosa kumalizia hiyo kazi.
Hawezi kusikia. Yaani hawezi kupea muda hata aone labda kuna kitu hajaelewa.
Si akakasirika akaniambia we toka kwangu,
Simama hivi ukiongea sasa. Akakwambia utoka kwangu.
toka kwangu we enda. Mimi sikumjibu. Nikakaa hapo nje, nikadhania ni jokes. Nikatoka hapo nje, nikakaa hapo nje. Nikadhania ataniambia tena kama mkae kwa nyumba.
Atakwambia.
Hakuniita.
Hakukuita.
So mimi nikangoja tu kama mtu ni tu, nikangoja nikamwambia mama.
Na alikuwa ashakukataza usiingie kwa nyumba.
Aliniambia nisiingie kwake na niende.
Hiyo wakati haukuwa na mimba.
Kwani
Hukuwa na mimba hiyo wakati.
sikuwa na ball. Hata nilikuwa form 2.
Form 2,
Yeah, ilikuwa kwa almost January hapo, not January, February. Tukikaribia kwenda midterm. Akanifukuza, nikakaa hapo nje nikangojea like unajua ile ukasije, nikajiambia juu ni mamangu atashikwa na ile huruma, niko nje ataniita.
Anaweza niita,
Mamangu ni ule msee.
Hakukuita.
Hakuniita, nikakaa tu hapo. Ikafika almost saa 4 nikaona amezima light. Mamangu aniiti. Nikabisha mimi mwenyewe, nikabisha nikamuuliza mama, naweza ingia? Akaniambia niende huko kwenye nitaenda, nikitaka kukufa nikufe, hata kafa azike maiti. Ah, mimi nikaona badala nishinde hapa, wacha nipige tu raodi. At least maybe nitapatana na msee nimwambie vile kuko, hata aniambie tu twende kwangu.
Ulale, upate mahali pa kulala.
Juu siwezi lala hapo kwetu nje. Tena hiyo baridi, mi kwenda hivyo, kuna kasenta hapo kwetu. Ukiwa kwa hizo harakati za kutembea, nikapatana na mwanaume mwingine alikuwa tu na gari. Akanisimamisha, like ni kama sijui nisemeaje. Nikajiambia huyu mtu ni kama ametumwa like aniokolee tu. Juu ukiangalia huyo mzee anakaa mzee mtu nini Mstrong tu, si myoung vile. Ni mtu strong. Akaniuliza, akanisalimia, nikamwambia jina zangu, akaniambia jina yake. Tukaongea ongea, tukaongea ongea, mi nikamwambia kila kitu yenye napitia. Akaniambia no problem, naweza kuchukua twende nikuweke, hata kama utalala tu kwangu leo, kesho nikuje tutafute mzazi wako tuongee. Juu sikuwa na otherwise kitu, ikabidi tu nimeenda.
Wakubali umeenda kwake usiku.
Nikaenda. Ya, ilikuwa usiku, ilikuwa almost saa 4 saa 5 hapo. Mi tukaenda. Mi kito kuenda, tulienda kwake, hakuwa na bibi. Ni kama huyo msee alikuwa anakaanga peke yake. Mi kumuuliza ananiambia bibi yake anaendanga job usiku. So unaona mi nitatulia tu. Mwambia ni sawa, haina noma. Saa nikakaa, nikatulia, mi nikalala. Though kuna drink alinipeanga. Ah, saa kunipea drink nikatulia, nikalala. Saa mimi ball yangu ilitokea hapo sasa.
Sasa hebu nikuulize, hukuambia huyo mzee wewe ni mwanafunzi?
Nilimwambia, akaniambia ina shida, anateteanga kwanza watu wenye wako hivyo sasa. Mimi nikajiambia at least mam, kesho tutaenda tutalauka, kesho mamangu aende aongele.
Aongeleshwe. Asubuhi venye ilifika alienda akaongeleshwa mamako?
Wapi?
Hakwenda kuongelesha mamako.
Hakwenda.
Lakini usiku alikulazimisha mkafanya hiyo kitu.
Eh.
So from there conversation iliendeleaje? Mpaka saa hizi conversation iko. Iliendeleaje?
Mimi vile nini sasa unaona kumekuwa asubuhi, mi sikuenda kuenda, akaniambia acha kimbie job. Sasa ameniacha kwa hao, acha kimbie job akuje. Sasa sijui ama alileta madam beshte yake akandanganya yeye ndio bibi wa huko.
Huyo mzee.
Eh, sasa nikaona wenyewe huyu mtu ako na bibi.
Ah, wewe ukatoka.
Mi nikatoka.
Okay.
Sasa vile nilitoka, mi nilirudingi tena home. Sikuambianga mamangu hata nini ilihappen. Nikaenda kufika home nikakuta madhe alishaenda job, nilikuta sistangu mdogo ndo ako kwa nyumba. It was on Saturday. Nikakuta sistangu ndo ako kwa nyumba. Si mimi nikaingia tu, kuingia nikaoga, nikalala. Mamangu akatokea job. Akaniuliza, kwanza kuna jina aliniita, sijui we kinyangalika ulilala wapi? Like, akaanza kuniongelesha vibaya, nikamwambia unaona saa, kaambia mam, sikiza, unafaa hata unielewe, uniulize tu kwa upole ulikuwa wapi. Saa alinikujia na ile hata unamweza muogopa tu. Mi nikamuogopa tena nikatoka. Juu niliona huyu msee anaweza nigonga. Sasa mi nikatoka nikaenda nikatulia hapo chini kwetu, nikatulia nikatulia. Nikarudi tena. Nikamwambia mama, hata kama unitaki nipe tu nini hata nikaange nilale, nisikuwe nalala nje, nimechoka kuomba, yani si feel poa kulala lala nje. Na unaona saa mi niko na ball na sijamwambia, though mi sijui kama niko na hiyo ball.
Hukujua kaa uko nayo, hukuwa umemwambia umelala nje.
Sikujua, sikujua.
He.
Eh, sikumwambia hata nililala na mwanaume.
Lakini bado mlikuwa but mlikuwa bado mnaongea na huyo mwanaume.
Eh, tulikuwa tunaongea, yeye hakuni cut off ama tuliendelea tu kuongea.
Mliendelea kuongea. So kumaanisha mliendelea kuonana.
So nikaona huyu msee hata ni msee mpoa, sijui nini juu aninini tu. Ndo akaniambia anataka to date.
Mkaendelea kuonana sasa.
Yeah. Sasa ukaona sasa unaona tumeanza kudate na yeye hivyo. Tu kama hizo saa it was tukadate tukadate tukadate. Tunaelewana tu. Saa ikiwa I think so it was 2 to 3 months. Mama kanipima ball. Mi nikapata niko na ball. Hiyo time mama aliitikia tu poa. Nikaambia ule msee niko na mimba. Msee akaniambia ni sawa, no problem, tutalea mtoto.
Na hii story
Nikamuuliza tutalea mtoto na mimi ni student. Akaniambia hiyo isikupe wasiwasi, nitakuja tuongee na wazazi wako, hata kama utajifungua and then urudi shule, ukimaliza nitakuoa. Ujue huyu msee ananiambia atanioa ni msee mkubwa.
Kukuliko.
Eh, na mimi nikimuuliza miaka alikuwa ananiambia ako 20s 30 hapo, 29 30 hapo. Sasa unaona kamini tu.
Na sasa kulikuwa aje story na Kolo akaingilia wapi? Ama Kolo ilikuwa plan wewe na huyo mzee?
Oh, mimi acha nikwambie, mi niliona huu msee ni mtu hata nikiambia mamangu ni alinipea mimba itakuwa like aibu tu. Sasa mi nikaona, mi nikafanya tu hesabu, Kolo ni beshte yangu wa shule tu. Mi nikasema nitaekelea Kolo ball, though sikuwa nimemwambianga. Vile mi nini mama alikuja nini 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 ile siku mlinishikanga hapo mkanikutanga, ndo nikaamua niwaambie ni Kolo. Yeah.
So ukaekelea Kolo.
Kolo mi nilikuwa namwekelea, but I'm sorry to that.
So swali langu ni Okay. So swali langu ni huyo mzee venye ulikuwa unaenda, alikuwa anajua mamako ama hajaiona picha ya mamako? Just be open and tell the truth.
Sasa mimi hapo kwa kuniuliza kama anajua mamangu, mi sijui.
Amaiona picha ya mamako?
Juu mi sijaimuonyesha, juu sasa nitamuonyesha aje na sina nini yangu ya kumuonyesha ati picha sijui nini nini, huyu ndio mamangu.
Na nini mlikuwa mnaongea naye ukasema nitaambia tu mama, itabidi mama ajue sababu mimi nasumbuliwa?
Ilienda vile nilijifunguanga mtoto. Vile nilijifunguanga mtoto, kuna picha yangu na mamangu na mtoi. Akaonanga akaniambia, "Guy, huyu ndo mamako." Sa like akakaa ni kama kuna vile amestuka.
Ameshtuka.
Nikamuuliza, kwani nini inaendelea, kwani mnajuana ama? Akanyamaza tu, akainamisha kichwa, akasema yenyewe nilikosea. Sasa kusema hivyo ndo nikataka kujua kwani nini inaendelea hapa. Hakuniambianga. Sa lakini alikaanga tu amestuka ati huyu ndo mamako. Mamako mzazi. Nikamuuliza, yes, huyu ndo mamangu mzazi ama? Like nikajishindwa, kwani huyu mtu msi, kwani kuna kitu anajua akuwa na mama na mimi sijui. Sikushughulika. Sa
Hivyo ndo kulikuwa.
yeah.
So unataka aje?
But mi hata kupata mimba yangu iko kutaka ni ile life mama alinipitishia.
So you blame your mom.
I blame my mom.
So according to you itakuwa aje? Ya mambo imehappen venye imehappen. Wewe bado ni mtoto wa shule.
Na
Mamaka amekukataa. Amesema sijui uende uchukue Keila. Unatoka nani?
anaitwa Kayla hivyo.
Anaitwa Keila. Amesema uende uchukue Keila. Utaweza kulea mtoto peke yako kama utaenda kwa huyo mzee? Na ukienda kwa huyo mzee ni babako, unaenda aje kuishi na babako ukiwa bibi yake?
Sa one thing, acha nikwambie kitu. Unaona mimi sahii, saa mi leo, mi vile mama ameona picha yake ndo nimejua ni babangu. Kitu mi hata namlaumia ni ati sikatai alisema mama huyo dada alitoka nikiwa nini? Nikiwa mdogo. Sa unajua yeye ni kama tu ni yeye amefanya hii kitu yote i happen 'cause mbona hakunionyeshananga na babangu? Juu the time niligrow angetaka at least hata kama waelewani akuje tu anionyeshe picha juu unajua mi ni msichana na tunaweza patana hivyo kama vile tu sasa tulipatana.
Hata umuone tu picha.
Na unaona saa hii ananilaumu mimi. But mimi namlaumu juu angenionyeshanga singedhubutu bado. Na maybe hata singekula hiyo shida alinipitishia babangu akiwa uhai. Na hata maybe babangu anajua maybe ni mimi ni mtoto wake juu vile aliona picha ya mamangu alistuka na akaniuliza, huyo ni mamako mzazi.
So labda alijua hii picha.
Maybe yeye anajua kenye alikuwa anafanya.
Hii picha labda alijua. Na
But me I do regret.
so tangu ajue, swali tu. Sasa tangu ameona hiyo picha amejua. Hiyo picha aliiona lini? Muda upi umepita?
Aliona mtoto alikuwa 7 months after vile alianza kukula like yeah, 7 months.
7 months. Lakini mkaendelea tu kuwa pamoja. From there alitake action gani?
Tukaendelea tu, lakini kuna vile alianza ni kama anajicut off, ni kama anataka kunitoka.
Alitake action gani?
Vitu kama hizo nikimwambia niokolee like diaper. Unaona kuna time mom tulikuwa tunakosana, ananiambia nipelekee mtoto babake, vitu kama hizo. Nikimpigia simu hataki. Hataki kupika. Na akipika unasikia ananiambia ako busy. Saa hapo ndipo alianzanga kucut story, hataki mambo yangu sana, vitu kama hizo.
So unataka aje? Utaishi wapi sasa? Uamuzi wako ni upi?
Mimi kitu naweza na mimi siwezi enda kwa huyo baba juu one thing nimejua yeye ndo babangu na hakuna vile nitakaa na yeye nikijuanga yeye ndo baba mtoto wangu. Na mimi sikuwa najua na ningekuwa najua singefanya kitu kaa hiyo.
So utaenda wapi?
Nitaenda tu, naweza enda tu hata kama niko kwa street juu sasa nitafanya nini?
Niambie tu. Utaenda wapi?
Mam nimejaribu kumbeg. Na ni mama nielewi hata. Anaona ni kama nilijitakia but mimi sikutaka kwangu.
Unapenda shule? Unaweza kupenda kutaka kusoma? Because nimesikia ukiambia Kolo masomo haina maana.
Mi naweza ni mahali nimefika juu.
Was like, kwa nini mbona unasema masomo haina maana?
Unajua ni kwa nini kitu? Mi mama anafanyanga, yes mi napenda shule. Lakini ile life napitishiwa pale home after nimezaa huo mtoto. Naonanga hata kafani yake hiyo shule nitafutie mtoi tu. Juu mi nikipiga hiyo hesabu yangu na ye mtoi. Mi napenda mtoto wangu, but mamangu anataka kuniweka like nionyeshane sipendi huo mtoto tu.
Mtoto.
Yaani anataka nichukie mtoto kama vile yeye ananichukia.
So
But mi naweza taka tu nirudi shule tu. Sasa unaona hata nikisema nataka kurudi shule, mamangu amenikataa. Hakuna vile beshte atakuweka forever kwake. Beshte ni wale watu wa kuchoka na mtu hawezi choka na yeye ni mzazi. Sasa unaona sasa amenifukuza. Ndaendea tu mtoi juu ameniambia niende nichukue mtoi.
So una feel
Nikimwomba msamaha kama hata ni forgive ni sawa.
Asipo kuforgive.
Nitaenda tu nikae straight na mtoi wangu.
Na mbona hutaki kwenda kwa familia wazazi? Unataka kusema hauna shosho, hauna nani, hao wote hauna. Kumaanisha pia wewe una wewe mwenyewe si uende waambie ukweli tu, uende waombe msamaha hata kama mama amekuharibia jina.
Mama ameniharibia jina kila mahali. Sasa mi
Wewe mwenyewe ni kama unajihukumu kindani. Unasema hapa nilikosa na siwezi fanya hivi. Hapa nilikosa na siwezi fanya hivi. It's like unajihukumu. Ha?
Okay, mi shosha tuelewanangi na yeye sasa. Sasa mi siwezi enda kukaa kwa ma uncles tu. Eh.
Sasa utafanyaje? Mimi nataka nikusaidie aje from there? Ama utaki usaidizi wote before nikuambie kenye mimi nataka kuambia?
Okay, mi kitu nataka tu. Mi hakuna vile unaweza niombea msamaha kwa mama juu mi amekataa kunisikiza.
Labda nimtafute hii mamako, hapana. Labda tu chini nikae chini nitampigia simu niona anasema aje. Sawa? Niletee moja.
Okay.
Niona anasema aje, sababu kusema ukweli si kuzuri. Yeah, umenisikiza?
But sasa akiwa
Umekula kitu tangu asubuhi?
Mi sijakula.
Haujakula wewe? Niletee kwanza, niletee. Wewe acha kunini kufuata wanaume, leta kitu uuze kwanza. Wewe nakuitia kazi unafuata wanaume, wasichana na wanaume. Sasa wewe hauna
Mi maybe beshte tu aniokolee na mi naona tena kupeleka, unajua nimeenda sasa mimi na mtoi. Na sasa hiyo budget imeenda nini? Alafu beshte yangu ni yule mtu ana hustle tu. Yaani hata give up tu na mimi.
Sasa nini unaweza ongea kwa
I wish tu mamangu angeni forgive tu.
Angekuforgive.
Naelewe tu, sikutaka kwangu.
Sasa fanya hivi. Take this time. Wewe mwenyewe omba mamako msamaha kwa hiyo kamera na uambie babako kitu na uambie familia yote kitu, labda ndo naweza ita babako. Naweza muita huyo babako bila kusema nimekuita wewe na bila kusema nimeita nani, nimeita mamako. Tuone babako atasemaje. Kamera ndio hiyo. Wewe mwenyewe omba msamaha. Dakika tu mbili nimekupea, omba msamaha kwa hiyo kamera basi.
Oh, mimi kama Emma, mam na dad mwenye mi sikujua wewe ndo babangu, na kama ulikuwa unajua it was kama ulikuwa unafanya intentionally no problem. Mi naweza omba tu mam, sikutaka kwangu na wache kunilaumu kwa all that situation, you are the one cause it. So mi naomba tu nisamee na unielewe tu. Kama si vile ulinifukuzanga kwa nyumba singejikuta at this situation. Yeah, naomba tu mni forgive na mnielewe tu, ni ile tu situation inabidi tu. Yeah, naomba tu msamaha tu ni forgive mali huko. Sina mengi, ni hiyo tu naweza sema. Naomba tu ni forgive. Acha kuwa nini, nisamehe tu mama. Hakuna mtu afanyangi makosa na makosa, na ningejua ni makosa singeifanya mama. Sikuwa najua huyo ni babangu. Yeah, naomba tu nisamehe.
Naomba tu msamaha.
Yeah. Because mimi sikuwa najua huyo ni babangu.
Una feel vibaya.
Hata mimi nimefeel guilty tu kusikia ni yeye babangu na ni yeye baba mtoto wangu.
Sasa msichana, mimi nitakusaidia aje? So unarudi kwa best yako?
Itabidi tu. Lakini kwanza nitapitia home. Lakini nini tu nitatoka tu niende.
Akikataa?
Hey. But mamangu ni ule msee asikizangi kwanza, elewangu situation yenye mtu wako.
Mama akusikii.
Anisikii. Ananiambianga nilimharibia jina. Sasa sijui ama ni hiyo hasira anakuwa nayo.
Kwa ni kama ile hasira anakuanga nayo. Okay, ni sawa, mimi sina lingine. So umemaliza? In case ukinihitaji, niona alikurudishia simu, ndio? Acha kurudishia simu.
Nilienda nayo.
Alienda hizo simu zako?
Eh.
Ni sawa. Mimi sina lingine. Nikikuhitaji nitakwambia, sawa? Eh, wewe utaenda tu. Namba yangu kuna kuanga pale tu kwa TV, unachukua unanipigia. Mimi nikikuhitaji tutaongea, sawa?
Okay.
Chukua tu namba yangu hapo nipigie, labda naweza kutafuta usaidizi mdogo niweze kusaidia, sawa?
Okay.
Na mimi nimesema thank you tena kwa watching at Kito Smart TV.
Unasikia ameenda kuachiwa mtoto ama sijui ameenda kuletewa mtoto, na sina lingine. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. If you have something to comment, you comment down there. Kito Smart KE TV. Tuone itakuwa namna gani. Tupatane next time. Bye bye. Bye bye.